Naam, ndugu yangu Bwana Hashim Poleza.
Yes.
Mambo mji umekuwa mzito.
Bwana, mji umechachuka.
Bwana Konde Boy mara baada ya kuachia nyimbo zake almost tatu mfululizo. Ilikuwa kwanza ilikuwa ni video ya starehe, sherehe, Sherehe.
No, sherehe.
Baada ya kuachia sherehe akaachia video ya ujana, Lakini pia ameachia wimbo wake huu mpya unaokwenda love nini sweet something like that.
Ujana. Yeah, wa Kiingereza huo.
Sasa ya wa Kiingereza. I let you go sijui nini na nini.
Yeah.
Sasa Konde bana ana show yake Toronto,
Mwamba katoa Toronto.
Canada huko. Sasa kubwa zaidi ambalo limenifanya mimi nikutafute ndugu yangu tujadiliane wote kwa pamoja ni kitendo cha Konde Boy. Yapo mawili makubwa. Kwanza ni kitendo cha Konde Boy kumtafuta mwanadada au mwanamama mpiga gitaa au solo wenyewe wanasema pamoja na bezi maarufu katika nchi ya Canada na jiji la Toronto, akaweza kumpigia. Habari nilizonazo ni kwamba huyu mama ni mashuhuri kwa ajili ya shughuli hizo,
We soloisti.
Soloisti, na huwa analipwa kuanzia dola 20,000, dola 15,000 mpaka dola 30,000 kukupigia tu,
No. I say?
kukupigia tu ile solo yake dola 25, 30, 15, yani hapo miliaria dola 15 USA dollars.
Miliaria. Ndio Harmonize akamnasa pale.
Harmonize naye ameenda akamnasa. No, ni gharama kubwa sana.
Nadhani hii ni hatua kubwa sana kwa upande wa mwanamuziki Harmonize. Unajua kitendo cha kwenda Toronto, yani kabla hajaanza tour yake ameanza kwanza kuonyesha umafia kwanza, kwamba yeye ni nani, ukubwa ule ujue, kwa sababu
Ndio, ndio, ukubwa amelimeza kwanza jiji la Toronto.
ya amelikamata kwamba kwa kwanza ile kwamba amewajulisha umma kwamba mwamba kashafika Toronto, nipo Toronto hapa,
Ndio, nipo wazee, kamanda wa show mwenyewe nimefika, mwenye mziki wake Konde Boy Jeshi amefika.
nimeingia mwenye muziki wake. Sawa sawa.
Lakini jambo lingine ambalo ni la kushtusha ambalo nimeona tulijadili nalo pia ni kuhusu kuna mwanamichezo maarufu sana pale Toronto katika nchi ya Canada, ni mwanamichezo maarufu mno, na habari nilizonazo ni kwamba huyu jamaa ni moja ya legend ambaye anaheshimika sana katika nchi ya Canada, na imefikia hatua, unajua wenzetu wazungu ni tofauti na huku kwetu Bongo.
Ah, pale Toronto. Okay. Yeah.
Kwa mfano mtu kama marehemu Charles Kanumba hakuna kumbukumbu zake, marehemu Shalo Milionea hakuna kumbukumbu zake, Albert Mangwair hakuna kumbukumbu zake. Wenzetu mtu anapokuwa legend ama tutoe ma legend ambao wako hai, Wakina Juma Nature, wakina Inspector Harun, wakina Professor J na wengine kibao, wakina Q Chief, wakina TID.
Yeah. Yeah.
Hawa ni ma legend ambao wameupambania mziki wa Bongo Flava.
Mpaka hapo umefika,
Ilipaswa serikali ifanye vitu ama jamii ama taasisi ama watu binafsi wafanye vitu ambavyo itakuwa kama ni sehemu ya kuwakumbuka, kuwaenzi wapambanaji wa Bongo Flava,
kwa sababu sio mpaka serikali.
sio mpaka serikali.
Yaani serikali kazi yake ni kupokea mawazo.
Exactly. Sasa kwa nini nimetoa mifano ya hawa wabongo? Huyu Harmonize ukiona nimekuwekea clip hapo kwenye upande wa pili amevaa jezi. Hii jezi ni jezi ambayo alikuwa anavaa mwanamichezo maarufu sana katika nchi ya Canada.
Profile.
Yes, na ana heshima kubwa sana katika nchi ya Canada. Sasa huyu jamaa amefikia hatua ametengenezewa mtaa ambao unaitwa jina lake.
Okay, kama nani nimeona pia hata nani Juma Nature Bongo hapa. Juma Nature kwenye mtaa wake kuna kibao pale kimeandikwa Juma Nature Street.
Hizo ndio heshima sasa tulikuwa. Kumbe Juma Nature naye tayari
Juma Nature na kibao pale kwenye mtaa wake. Lakini pia huyu nani Kingwendu.
naye ana kibao.
Naye ana kibao kwenye mtaa wake Kingwendu Street.
Sasa basi tusiwalaumu.
Tusiwalaumu.
Tusiwalaumu. Serikali imefanya kazi yake.
Yeah.
Kama Juma Nature ana mtaa wake. Lakini pia Kingwendu ana mtaa wake.
Kingwendu na mtaa wake.
Na Mzee Jangala we
Hata mzee Jangala huyo naye na mtaa wake Tabata hapo. Mzee Jangala na mtaa wake Tabata. Ukipita tu pale Tabata. Ukitoka wanasema Mawenzi kwa mbele kidogo kuna kibao kimeandikwa mtaa wa Jangala.
Bado mimi tu hapa. Bado mimi tu hapa.
Uwekee mtaa wako.
Mtaa wa Pimbi. Pimbi Street.
Hiyo itakuwa kubwa sana hiyo.
Itakuwa kubwa. Sasa huyu jamaa ni mmoja wa wanamichezo ambao ni maarufu na ni wakubwa. Sasa Harmonize ameingia, unajua hii ni akili ya kuteka mashabiki wa nchi ya Canada. Sababu huyu jamaa ni kipenzi cha Wakanada.
Oh, hauna huyu jamaa
Huyu ambaye Harmonize amevaa hili nani lake blue lake.
Huyu mwenye, okay, mwenye ile vazi.
Mwenye hiyo vazi. Sasa Konde amevaa hilo vazi kwa ajili ya kuteka watu wa Canada. Hii ni akili kubwa sana ya kimuziki. Na hii ni akili ambayo wanamuziki wengi wanatakiwa kuwa nayo. Sio, umeelewa?
Yeah, nimekupata.
Unapofika maeneo ya watu, hakikisha unakuwa close na wale watu ambao wenye mji wao.
Na ndio maana Harmonize amevaa vazi la mtu maarufu pale.
la mtu maarufu Ehe. Na zamani, zamani tukumbushane kidogo. Zamani ilikuwa ukienda kijiji fulani wanakuambia ukifika lazima utafute wazee wa kijiji.
Wanatafuta wazee wenyewe.
Bila hivyo mambo yako yanaweza siende sawa. Lakini ile ilikuwa sio kutisha.
Zilikuwa ni imani tu za zamani.
Ile ilikuwa ni imani, lakini pia ile ilikuwa inakujenga kwamba unapofika sehemu tafuta wenyeji. Ndio maana halisi ya hiyo. Kwamba ukifika sehemu tafuta wenyeji, maana yake kwamba ujue taratibu za eneo hilo, mitaa na nini. Lakini unapotafuta wenyeji hata mapokezi yako yanakuwa ni makubwa.
Yeah. Watu wanajua kwanza, wanakukumbatia.
Kwanza watu wanakukumbatia.
Yeah, kwamba bwana huyu
ni mtu wetu, kwa sababu Umefika umetafuta wenyeji wenye mji wao.
wetu.
Kwa hiyo Konde amefanya kitu kikubwa sana. Moja ya vitu ambavyo mimi navisubiri kwa hamu ni namna ambavyo atakavyojaza kwenye show yake Ya Toronto Leo, na namna ambavyo Harmonize atakavyo perform katika jiji la Toronto.
ya Toronto. leo tarehe 1 hiyo.
Wengi tunasubiri kwa hamu kubwa sana na kiukweli mimi nikwambie ndugu yangu, ukae attention, ukae mguu wa kutoka muda wowote Konde Boy akikiwasha tu na sisi tunaunguruma.
Tunakinukisha.
Ah, tunakinukisha.
Yaani akisha posti tu.
Akisha post, akilaza uso tunaunguruma pia.
Na Harmonize bwana waga bwana jamaa waga yani haoni aibu kwamba labda sijui bwana nimeingiza watu wachache ukumbini, sijui nimekosa watu. Yeye anapostigi tu.
Yeye anapostigi tu, yeye hana shida. Wewe utajua wewe kwamba kala za uso au hajala za uso, kazi ni kwako.
Sijui nitachekwa.
Ah ah, yeye Konde Boy anapost hata kila akiimbia watu wawili. Yeye Konde Boy anapost.
Kwamba ndio uwezo wake.
Ndio uwezo wake.
Lakini wengine wanaona bwana nimeaibika, sijui nimefanyaje.
Nakumbuka Diamond alikula za uso Canada huko huko.
We. Diamond?
Za uso.
Alichezea.
Canada hapo hapo ambako Konde Boy amekwenda kuperform. Diamond alichezea za uso.
Kwa hiyo ina maana kwamba Harmonize ameenda kufuta futa yale makosa ambayo Okay.
yalifanywa na Diamond. Lakini pia Zuchu naye alikula za uso jirani na Canada ambapo ni Marekani.
Kweli?